Mimi naitwa Askofu Dr. Elias Chakupewa, askofu Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora. Dayosisi ya Tabora ina umri wa miaka 35 mwaka huu 2024. Tangu Kanisa Anglikana lianzishwa katika Dayosisi ya Tabora na hata katika maeneo mengine duniani, limekuwa likifuata mfumo wa uongozi wa vikao mbalimbali na mikutano mbalimbali. Na kanisa linaamini kabisa kwamba mikutano ndiyo yenye mamlaka ya kutoa maamuzi, na hasa mikutano ile ya kisheria kama mkutano mkuu wa sinodi. Mwaka huu 2024 Dayosisi ya Tabora itakuwa na sinodi ambayo ni sinodi ya 12 tangu kuanzishwa kwa Dayosisi ya Tabora. Bila shaka ni muhimu watu kuelewa sinodi ni nini. Sinodi ni mkutano mkuu ambao ndio unaofanya maamuzi makubwa ya uongozi wa kanisa. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati kulipokuwa na migogoro ya kikanisa, mitume walikutana Yerusalemu, wakafanya vikao mbalimbali na wakafanya maamuzi. Na maamuzi makubwa ambayo tunayaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume wakati ule wa mitume ni pale walipoamua kwamba wa mataifa wanapoongokea Ukristo wastaabishwe kufuata mila na desturi za Kiyahudi. Uamuzi ule ulikuwa ni uamuzi mkubwa sana na muhimu na ulioleta mageuzi makubwa katika mfumo wa kanisa katika karne ya kwanza na karne ya pili ya kanisa. Kwa hiyo kanisa miaka zote na mara zote limefuata mifumo hiyo ya maamuzi katika mikutano mikubwa. Na kwa maana nyingine tunaweza kusema kanisa Anglikana na labda baadhi ya makanisa mengine yanayofuata sheria na katiba yanaongoza kwa kufuata mikutano na maamuzi mbalimbali yanayotolewa na mikutano hiyo. Kwa hiyo sinodi ni mkutano mkubwa ambao unaleta wajumbe kutoka kila parish, na tarehe 15 wataingia hapa katika manispaa ya Tabora, na tarehe 16 tutaanza mkutano huo. Na mkutano wa mwaka huu, mkutano wa 12 wa sinodi, utaleta wajumbe zaidi ya 150 kutoka parish zetu 43 za Dayosisi ya Tabora. Na Dayosisi ya Tabora inafanya kazi katika mikoa mitatu: mkoa wa Tabora wilaya zake zote 7, mkoa wa Shinyanga wilaya ya Kahama, na mkoa wa Geita wilaya ya Mbogwe na Bukombe. Lakini pia katika halmashauri ya Ushetu na halmashauri ya Msalala katika wilaya ya Kahama. Kwa hiyo Dayosisi ya Tabora ni dayosisi ambayo imeenea maeneo mengi, eneo kubwa katika nchi hii. Kama wote mnavyofahamu kwamba mkoa wa Tabora ndio mkoa mkubwa kuliko mikoa yote hapa nchini, ukizingatia kwamba Dayosisi ya Tabora iko katika mkoa mzima wa Tabora, lakini na wilaya mbili, wilaya tatu nje ya mkoa wa Tabora kama nilivyozitaja. Kwa hiyo mkutano huu ni mkutano muhimu sana sana, kwa sababu katika maamuzi yake ambayo yatafanyika ni pamoja na yale maamuzi makubwa ambayo yataweza kulisaidia na kutoa dira ya mwelekeo wa kanisa katika dayosisi hii. Katika mkutano huu tutakuwa na katibu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, Kanoni Bethuel Mlula atakuwepo, lakini pia tutakuwa na askofu wa dayosisi ya Springfield katika nchi ya Marekani, na hao watakuwa na vipindi vyao ambavyo watasimamia katika kuendesha sinodi. Sinodi ni mfululizo wa mikutano. Kwa hiyo itaanza tarehe 16 lakini itaendelea 17 na itamalizika 18. Na ni imani yangu kwamba agenda zilizopangwa zitajadiliwa kwa kina, lakini pia kuna mambo ambayo yaliwekwa katika sinodi iliyotangulia 2021 ambayo sinodi hii itahitaji kuyatazama na kuona utekelezaji wake kama ulifikia kiwango ambacho kilihitajika. Kwa mfano, agenda ya kuweka mikono wanawake kuwa wachungaji ni agenda ambayo imezungumzwa tangu dayosisi hii ianze miaka 35 iliyopita, tangu wakati wa askofu wa kwanza wa dayosisi ya Tabora, Askofu Francis Ruka, lakini wakati wa Askofu Sadok Makaya imekuwa ikijadiliwa, na ninaamini kwamba katika sinodi hii itajadiliwa tena kwa sababu itajitokeza tu katika yatokanayo. Sinodi ya mwaka huu tutaongozwa na neno kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 9 mstari wa 2. Ni imani yangu kwamba Wakristo wa Dayosisi ya Tabora na Wakristo wa Kanisa Anglikana Tanzania wataiombea sinodi hii ili iweze kufanya mambo yake kwa ufanisi, lakini pia kwa mafanikio makubwa. Asanteni sana, tunaomba maombi yenu.